Sio hizi hapa kwa yani siwezi kukaribia kwa sababu kuna wengine wanakuwepo, wengine hawapo.
Eh. Kwa siku unatoa risiti ngapi? Mimi nimeandika Simu.
Leo unaweza kukuta ndio
Lakini hii sio risiti. Hii si cash sale ambayo unanunua tu unachana unatupa.
walituambia wale walioko kule juu walisema tutengeneze
Mtengeneze ya kwenu. Wewe na yule dada mwingine anaitwa nani?
nani, yani ofisi
Ofisi ya UWT iliwaambia mtengeneze kitabu chenu.
yani itakiwa tutengeneze kitabu chetu tupige muhuri wa chuma.
Sawa. Eh.
Nafikiri kuna muhuri
Wa chuma. Alafu nyinyi mkishatengeneza mkapiga muhuri nyinyi mnakuwa mnakatisha.
tunakatisha wa huko labda katibu kiongozi wetu pana hizi huko 270 mwenyekiti kwa gharama
Mnawapelekea kule shilingi ngapi? Ofisini. Yaani nataka kuna maswali kwanza unisaidie.
takusaidia mimi taenda kuuliza
Yani kwa mfano wewe kule unawapelekea shilingi ngapi? Wewe unakata pasenti yako shilingi ngapi unawapelekea kule shilingi ngapi?
mwenyekiti, kuna kitabu kipo kule nitaenda kuonyesha.
Au utaenda kunionyesha kitabu. Kwa hiyo risiti ndio hizi ambazo sio rasmi, ni cash sale unanunua. Kwa hiyo bado nyinyi hamjatengeneza hivyo kama ofisi walivyowaambia mtengeneze risiti zenu.
Pesa na bado
Kwa nini hujamuuliza yeye kama ofisi, kwa nini katibu wa mkoa asikupe kitabu cha risiti na tunavyo pale ofisini ili muwe mnakusanya kihalali? Anakuambia wewe uchukue jukumu la kutengeneza wewe.
Hakusema hivyo. Yani hakusema hivyo. Alisema kwamba yani sisi siku zote, samahani mwenyekiti, siku zote tulikuwa tunatumia hizi kesi na hivi vitabu vya kesi siku zote.
Hii cash sale.
Yani miaka hiyo siku zote tulikuwa tunakusanya ushuru tunatumia, labda tu wewe utoe utaratibu mwingine.
Sawa sawa. Si
Utakuwa utoe utaratibu mwingine.
umesema amekwambia katibu mtengeneze vitabu vyenu na mpige muhuri wa chuma, si ndio hivyo? Ili msitumie hizi.
Yani ni hivi katibu.
Usigeuze maneno mama, sipendi mtu anaifanya hivi hivi. Umeshasema katibu amekuelekeza mtengeneze vitabu, mpige muhuri wa chuma, na mimi nimesema bado, umesema bado hamjatengeneza. Sasa ndio umesema bado unaendelea kukatisha hizi, mnatumia hizi. Swali langu ambalo umesema utaenda kunijibu ni kwamba shilingi ngapi mnapeleka ofisini kila siku au kila wiki kulingana na hizi hizi hizi. Lakini swali langu la pili, jumla ya vibanda hivi ambazo kila siku unazikatia ni vibanda vingapi? Pia umesema tutaenda kuziona kwenye vitabu. Sasa sisi mpaka hapa tumeshahesabu vibanda hivyo. Tumeshahesabu mamasha ngapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Si ndio? Hapa tuko cha nne, hapo tano, si ndio hivyo mama Agripina? Hapa si unakata hapo, unakata hapa, hapo.
Wapi? Hapana, ni hapa.
Na huku
Huyu hapa anakaa barazani kwake.
mwenye duka hili.
Kwa mfano unaona zile za kule?
Yule pale nimetoka pale, yule baba anasema vile viatu vyake vya ndani havionekani, kwa hiyo
Hatutozi ushuru. Hatutozi ushuru. Ameweka
Ni duka la viatu.
ameweka kwa pale nje.
Kama duka la viatu ni sawa na huyu hapa, si tunaanza hapa.
Ndio maana huyu kuna
Kwa njia huyu hapa.
Huyu hapa.
moja, kuna yule pale mwanzo kabisa nimechukua namba zake pia.
Huyu hapo.
Yeye analipia 200.
Yupi huyu?
Baada ya huyu baba mwenye viatu ameniambia analipa.
Hapana, hawalipi. Twende.
Huyu Isa Hussein.
Kwa nini hawalipi?
Hapana, hawalipi. Wanaolipa ni kwa njia huyu hapa.
Kwa nini hawalipi?
Wote hawalipi.
Lakini nimemuuliza,
Kwa nini hawalipi?
Wote hawalipi, twende pale.
Kwa nini hawalipi?
Kwa nini hawalipi?
Hawalipi, walisema wao wamekaa kwenye baraza ya mtu. Ndio mwenyekiti. Labda mtoe sasa hivi taratibu kwamba sijui, nadhani kitu kama hicho.
Kwa hiyo wanamlipa mwenye baraza.
Watakuwa wanalipa mwenye
lakini
Hebu nenda
Watakuwa wanamlipa
mimi
naye
kwenye baraza. Twende.
nimemuuliza kwamba analipa shilingi ngapi, anasema 200 kwa mtu wa baraza.
analipa kwa mwenye baraza sasa.
Twende kiongozi.
Kwa mtu wa baraza ambaye sio
Atakuwa anamlipa mtu wa baraza.
Nafikiri
Atakuwa anamlipa mtu wa baraza.
sasa si utaratibu, hatuna kumlipa mtu wa baraza.
Ni vya
Sasa ngoja niandike kabisa juu yake analipa mtu wa baraza.
Mtu wa baraza.
Anamlipa mtu wa baraza.
Anamlipa mtu wa baraza. Kwa sababu hatupangishi juu ya upangishaji, hatufanyi hivyo.
Sawa mwenyekiti.
Alafu unaona hapa hakuna mpango. Hii ni njia. Mvua ikinyesha maji yanateremka hivi. Lazima hata watu ambao basi mlikuwa mnakusanya mngewekea utaratibu, barabara iwe wapi na wenyewe wawe wapi, ili hata wakusanya taka na nini waweze kuwa na sehemu yao. Kwa sababu unaona hali sio nzuri.
Alafu ya pili, mwenyekiti.
Sasa watu ukiwaacha, angalia hili banda liko katikati ya njia, lile liko katikati ya njia. Nimesema hatuna upangishaji juu ya. Sasa tuendelee.
Andika.
Tuko.